Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Alhamisi ya Februari 16, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC imesema bondia Hassan Mwakinyo na management yake wana jukumu la kuhakikisha Hassan Mwakinyo anarudi katika nafasi yake ya viwango vya ubora duniani. Hii imekuja baada ya mtandao wa ngumi za kulipwa duniani wa BoxRec kumtaja Hassan Mwakinyo kuwa ni bondia namba 64 kati ya mabondia 1920, akiporomoka kutoka nafasi ya 37 aliyokuwepo awali hadi 64, japo ameendelea kusalia kuwa namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 32 wa uzani wa Super Welter akiwa na nyota 3. Mwaka 2018 Mwakinyo alipanda hadi nafasi ya 14 akiwa na nyota 4 baada ya kumchapa Sam Eggington nchini England, ila kiutaratibu bondia asipopigana anashuka nafasi na ukipita mwaka bila kucheza anakuwa inactive. Ndicho kinachotokea sasa kwa Mwakinyo. Na nchi ya Qatar imechangia nyumba 10,000 za matumizi ya muda maalum zilizotumika kwa ajili ya mashabiki waliokwenda nchini Qatar kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia, na wanazisafirisha nyumba hizo hadi Uturuki na Syria ili kusaidia familia zilizokosa makazi kufuatia tetemeko la ardhi lililozikumba nchi hizo. Zaidi ya watu 37,000 hadi sasa wameripotiwa kufa baada ya tetemeko hilo lililotokea Februari 6 mwaka huu. Na hadi sasa nyota wa kimataifa wa Ghana na klabu ya Hatayspor ya Uturuki Christian Atsu bado hajapatikana pamoja na mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo, ikiwa leo ni siku ya 10 tangu wafukiwa na kifusi cha jengo lilokuwemo siku ya tukio. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililosema taja jina la uwanja wa zamani wa Arsenal kabla ya kuhamia uwanja wa Emirates. Na jibu ni jina la uwanja wa zamani wa Arsenal kabla ya kuhamia Emirates uliitwa Highbury. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Onesforo Msengi, Kim Chali na Henry Benito. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Christian Atsu aliwahi kucheza vilabu gani vya ligi kuu ya England? Unaweza kujibu swali hili kupitia mtandao wa kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Manchester City wamerejea kileleni mwa ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza tangu Novemba walipowachapa waliokuwa vinara wa ligi hiyo Arsenal the Gunners magoli 3-1 usiku wa jana. City hawakuwahi kufika kileleni msimu huu, lakini sasa wana matumaini makubwa ya kutetea ubingwa wao, japo Arsenal wana mchezo mmoja mkononi. Kichapo hiki ni cha tatu kwenye ligi kwa Arsenal na ni pigo kubwa kwao ikiendelea kupoteza ubora wake, kwani wamekuwa na mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha baada ya kufungwa na Everton kisha kutoka sare na Brentford, na Jumamosi hii watakabiliana na Aston Villa. Na baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 toka kwa Borussia Dortmund usiku wa jana katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya, sasa kocha wa Chelsea Graham Potter amepoteza michezo 8 kati ya michezo 14 aliongoza Chelsea, akitoka sare 4 na kushinda michezo miwili pekee. Kichapo hiki kinawacha The Blues wakiwa na jukumu la kupindua matokeo kwenye uwanja wa Stamford Bridge tarehe 7 mwezi Machi ili kufuzu hatua ya robo fainali. Na ligi ya Europa hatua ya 16 bora itaanza leo na mchezo mkubwa ni FC Barcelona dhidi ya Manchester United utakaopigwa majira ya saa 2 na dakika 45 usiku katika dimba la Camp Nou. United itamkosa mlinzi wa kati Lisandro Martinez na winga Antony wanaouguza majeraha. Kwenye touchline kuelekea michezo ya hatua ya makundi ya michuano ya CAF, wapinzani wa Simba Raja Casablanca wametangaza vivutio vya utalii vya nchini Tanzania.
Bwana, Raja Casablanca kutoka Morocco wanataraji kucheza na Simba Jumamosi kwa ajili ya mchezo wa pili hatua makundi klabu bingwa barani Afrika kwenye dimba la Mkapa. Wakiwa nchini Tanzania, lakini kupitia akaunti yao mitandao ya kijamii Instagram wameposti video kuonyesha vivutio mbalimbali vya kitalii vya Tanzania kuunga mkono ile kampeni ya Visit Tanzania ambayo Simba wanaivaa kifuani kama wadhamini wao kuelekea michuano ya klabu bingwa. Imekuwa gumzo kubwa mitandaoni, zaidi ya watu 36,000 wametembelea, comment zaidi ya 645 kwenye page yao. Imekuwa ni story kubwa sana kwa upande wa Raja Casablanca.
Kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.